In Kenya political arena, the rhythm of power is rarely dictated by ideology alone. Tribe and political self-interest, both among the electorate and the political elite, often steer the course of alliances, campaigns, and even the ballot itself. Let's analyze the two opposition leaders, Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i. The opposition has these two as a political missile for chasing Ruto out of the house on a hill in 2027. This is Peter Mukangu, where truth walks barefoot and justice speaks in riddles as the drums of change echo across the land. Remember, history bends to the brave. Tawe is the slogan and one term is inevitable. In the political arena, we have this side, Fred Matiang'i, the Iron CS, framed for discipline, order, and knack for cutting through chaos. A man who wears efficiently like armor, promising a government that runs like clockwork. Together they join hands with Rigathi Gachagua, the general of the hustlers, a political brawler forged in the trenches of Mount Kenya politics. Loved by his base, feared by his rivals, and never shy of a headline. Fred Matiang'i, according to Senator Richard Onyonka, isn't backing off entirely. He's playing a different game. They claim Matiang'i's presidential bid isn't about State House keys, but about securing a powerful seat at the negotiation table.
Politics. I will say it today here without contradiction, with utmost respect. Kenyan politics is based on arrangements and programs where political parties negotiate for what they take to their counties and areas. We have decided that as a community and as Kenyans, we are also going to set up our own political party. We are going to produce our own candidate who will negotiate with the president and all the other people who are running for political office in this country. And that candidate is none other Fred Okengo Matiang'i. Tumsimamishe na yeye atafute urais.
Sisi kama jamii ya Omogusii, while we support you as our CS and as our SG na viongozi wengine wote katika serikali, sisi tungependa kuwaambia hata kama tuko shuleni, sisi pia tuko na kijana wetu wa hapa nyumbani ambaye tunampaka mafuta, tunataka akuje kukutana na President William Ruto unyo kwa unyo 2027, anaitwa Fred Matiang'i.
In other words, the campaign is less about winning the crown and more about bargaining chips in the high-stakes political marketplace dominated by the sitting president. Kibagendi backs that up by projecting Matiang'i could lock in about 900,000 votes from Gusii region, enough to make him formidable bargaining force, but far from the numbers needed to clinch the presidency. Let's watch this video.
Two Kisii CEOs have been sacked. One is in the Nursing Council. Two, Mathare Hospital. And then they tell us wako serikali wanapigania Wakisii. Sisi tuwache kudanganywa. And I have come to realize tujipiganie, sababu one time, as I finish, I went to push for somebody an opportunity akuwe head of procurement somewhere. Mtu anaitwa Wetangula alipiga simu, mtu wetu alirukwa, the most qualified, mtu kutoka Bukusu ndiye aliwekwa hiyo kiti. Nikaenda KEBS kutafutia mtoto mwingine kazi. Huyo Felix Kosia alipiga simu, mtoto wetu akanyimwa kazi, mtu kutoka Rift Valley akapatiwa kazi. What am I saying? Tusukume Matiang'i wetu mpaka mwisho, atoke hata na kama kura 900,000, alafu aende akae kwa meza anegotiate na hao watu.
Rigathi Gachagua sharpened his words and wondered over the same. Why Fred Matiang'i was not seen as a national leader, or rather a presidential candidate. This man from the shadows of Mount Kenya politics saw this coming indeed. Wamunyoro lamented over that no one was there to hear him out. Let's watch this video.
Kwa hivyo mimi nikiongea, watu ya mlima wanajua naongea kwa niaba yao. Tunataka kujua kabisa huyu Fred Matiang'i amekubalika na jamii ya Omogusii kama kiongozi wao.
Unasikia? Sasa tunajua akija kwa meza amebeba jamii nzima. Na mimi hapo ndio niko na maneno.
Unashuku kwamba jamii haijamkubali?
Mimi nashuku kwa sababu siku amekuja pale amelakiwa vizuri sana. Gavana Simba Arati rafiki yangu sana alikuwa pale, na kila mtu amesema hawataki Ruto, hawataki Raila, wanataka Matiang'i akuwe rais. Siku 3 baadaye nimesikia huyu Arati akisema Matiang'i kuja ungana na Raila. Sasa mimi nimeshangaa, kwani imekuwaje? Kwani hii maneno hamkuwa mmemaliza? I thought hii maneno imemalizika ya kwamba Matiang'i ndio kiongozi ya jamii, aende atafute uongozi. Sasa nimeona gavana ameanza kumwambia ati enda ongea na Raila ati kwa ODM. So hiyo maneno ndio niko na wasiwasi naye kidogo. Tena mimi nimeanza kuona vijana wadogo, huyu kijana anaitwa Osoro, huyu anaitwa Nyakundi, wanamtusi Matiang'i na kusema ni mtu bure, hawezi, hakwende, watarudi Washington, hiyo mtu hawezani na Kenya nini. So nimeanza kushindwa, huyu Matiang'i amekubalika kabisa kama kiongozi wa jamii? How do we trust ya kwamba huyu Matiang'i enjoys the goodwill of the Abagusii community?
That's the end of my discussion. Hit like, subscribe and share. If you're watching from a different channel or other social media handles, just go to YouTube, search for Peter Mukangu, and you'll be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is the one channel that you don't want to miss. See you in the next. Goodbye, guys.